Okay, tunaendelea tena kumshukuru Mungu kwa kukuja hapa kusudi tupate kufanya kuendelesha somo letu la Jumapili ilipita ama suite ya enseignement ya kwamba wewe umehitajika katika vita ya maisha yako. Kama tumesema wewe umehitajika, hiyo wiki hiyo Jumapili niliwaambia kwamba kama wewe hauhitajiki maisha yako, hakuna mwenye atahitajika. Hata mtu ambaye akukusaidia atakusaidia, ni nguvu za mtu ambaye ama maombi ya mtu ambaye ikajiunga na yako mwenyewe inakuwa na nguvu, lakini unahitajika kutunza maisha yako na kuitengeneza. Ilikuwa tulisoma katika kitabu ya Wafalme wa Kwanza sura yake ya 20 ama 20, na tukaanza tukasoma hata sura hiyo tukapendwa, unaweza kisoma. Lakini leo katika hiyo chapitre ama sura tutazungumzia mstari wa 22 na 23, manake 22 na 23. Hapo nilikuambia Jumapili ilipita ya kwamba wakati Mungu alipotuma nabii na kumwambia mfalme Ahabu ya kwamba ni yeye ndio atasimama kwa ajili ya kupigana na mfalme wa Suria, kwa sababu mfalme alikuwa ameteka nyara wafalme 32. Sasa wa 33 ilikuwa huyu mfalme wa mwenye alikuwa anasimamia taifa la Mungu. Mpendwa, nikakwambia kwamba ilibidi Ahabu asimame. Mungu akamwambia ni wewe ndio utasimama. Ilibidi asimame kwa ajili ya kupigana vita. Mungu akasema pamoja naye na akapiga adui mpaka akamtawanyikisha. Kwa nini? Kwa sababu alijikubali na akajua ya kwamba kupitia yeye kitu kinaweza tendeka. Yesu anakuja, Yesu anahitaji ya mtu kusudi maisha yake, maisha huyo mtu ipone. Anakuhitaji wewe kusudi maisha yako ipone. Anahitaji babako kusudi maisha yake ipone. Mbele maisha ya babako isaidie familia, inabidi kwanza yeye apone. Mbele maisha ya mamako isaidie familia, inabidi kwanza mwenye maisha yake apone, baadaye anaweza saidiana. Na hata wewe mwenyewe nakwambia, ukakuwa kijana, ukakuwa mke, ukakuwa mume, mbele usaidie. Unaweza kutia kidole mume wako au mke wako ya kwamba yeye yuko hivi, hana maisha maombi. Wewe unaombaka, wewe umesimama pamoja na Mungu, umeamua nini kusimamia maisha yako? Ukasimamia hiyo kitu, itakuwa kitu kizuri. Kwa kuwa mzazi, tayarisha watoto vizuri, kwa sababu maisha ya kesho inahitajika wao wenyewe wajisimamie. Wakiwa wadogo leo unawafunza kusudi kesho wajisimamie. Hata Biblia inasema katika kitabu ya Methali sura 22 mstari wake wa 6 ya kwamba inasema ya kwamba mfunze mtoto njia inampasa kwenda, hata akikuwa mzee hata yaacha. Inamaanisha ya kwamba kazi wewe utaifanya itakuwa kazi itasaidia huyo kijana kuendelea. Nilikuwa napendelea tuzungumzie hiyo shairi mbili ya Wafalme wa Kwanza sura yake ya 20 na mstari wake wa 22 na 23. Mpendwa, Biblia inasema ya kwamba baada ya kupiga adui, baada ya kumpiga mfalme Benadad, Biblia inasema ya kwamba baada ya kumchapa, kitu kilikuwa kimetokea ni kwamba mfalme Ahabu mwenye alikuwa ametumikishwa na Mungu alikuwa amestarehe, lakini nabii akakuja akamwambia mfalme, usistarehe kwa sababu huyu mtu nampiga baada ya mwaka moja. Hapa kuvendeni nasema vile, hapa 22 nasema vile, baada ya mwaka moja atakuja tena, atakuja kupiga. Wacha nikwambie, shetani achoki. Shetani unaweza kumpiga saa hii atarudi tena. Shetani unaweza kumfukuza atarudi tena. Hata mimi nasemaga ya kwamba kama Wakristo wanaweza kuwa na tabia ile bidii ya kufuatilia kama shetani, inaweza kuwa kitu kizuri, kwa sababu hiyo bidii shetani anayo. Unaweza kumchapa asubuhi anaenda, jioni atakuja. Ukimchapa jioni anaenda, wiki moja, baada ya wiki nyingine atakuja, atakuja tena, atakuja tena, tena atakuja. Sasa mtumishi wa Mungu nabii akamwambia kwamba wewe usistare, baada ya mwaka moja huyu mfalme Benadad atakuja kukushambulia tena. Na watu wake wakamwambia hivyo mfalme, unajua nguvu za hao wa jamaa inajificha wapi? Hapa sasa napenda kufunulia kitu. Nguvu ya huyu mfalme Ahabu anatupiga imetoka wapi?
Mungu wao ni Mungu wa milima, anaitwa Mungu wa milima. Hey, anaitwa Mungu wa milima. Wacha nikwambie ya kwamba kama wewe unatembea na Mungu wako na ujue kama Mungu wako anajulikana kuwa Mungu wa milima, itakuwa shida zaidi, itakuwa tatizo. Wacha nikwambie, wakati Mungu alipokutana na Musa, ilikuwa kumlima wa Horebu, akajitokeza hapo na kumuita Musa kusudi amtume katika kazi, ilikuwa kumlima. Wakati Mungu alikamata Musa atembee pamoja na yeye, kutembea pamoja naye, ilibidi Musa apate kupanda kumlima na aende ampatie sheria kumlima. Huku kumlima njoo Mungu aongee na yeye ampatie sheria. Acha nikwambia kwamba wakati Musa alikuwa akiendelea katika maisha akakutana na hii familia ya Amaleki. Biblia inasema ya kwamba mbele ya kuwapiga akapanda kumlima, akakamata Huri, akakamata na nini na Haruni, wamshikilie mikono kumlima kwa ajili ya kupiga. Inamaanisha huyu Mungu amejulikana kuwa Mungu wa milima. Huyu Mungu mpaka watu wa nje wanajua ya kwamba huyu Mungu ni Mungu wa milima. Hata wakati Haruni alipofanya makosa, Mungu akasema ya kwamba pandisha, akamwambia Musa, pandisha Haruni kumulima. Huku kumulima ndio maisha yake tena kumalizikia huko, na baadaye ataachia mtoto wake Eliezer, atamwachia uongozi. Kumulima, ni unaongea habari tena ya mlima, ya kwamba aseme huyu Mungu wao ni Mungu wa milima, ni Mungu wa milima, nguvu zao ziko mumilima. Tukawafuatilia kwa milima watatumaliza, lakini tuwafuatilie chini, tuwaingize katika bonde, tuwaingize katika mteremko, kuwaingize katika mteremko, hawataweza kutupiga tena vita na kutushinda jinsi wametushinda. Tukawafuatia kwa milima watatuchapa. Kwa msemo mwingine kwamba maisha ya mlima ni maisha ya maombi. Kama wewe unapenda kutembea na Mungu, Mungu anapenda mtu anahusiana na yeye kwa maisha ya maombi. Hasa Mungu anajulikana kwa Mungu wa milima. Kama huna maisha ya maombi hauwezi kutembea na Mungu. Kama huna maisha ya maombi hauwezi kumpata Mungu, hauwezi ishi na Mungu. Mungu anapenda mtu wa kuishi pamoja naye, mtu wa kuishi pamoja naye saa yote, mtu wa kuongea pamoja naye saa yote. Na kuongea inabidi kupanda kumlima. Na mlima ni nini? Ni maombi. Ukakuwa mtu wa kupandilia kumlima na kukaa hapo. Hata wakati nakwambia, wakati Mungu Musa aliposhambulia Waamaleki, alipanda kumlima, akakamata Haruni ashikilie mkono moja na nini na hii Huri ashikilie mkono mwingine, naye akakae kulijiwe, na hili jiwe ilikuwa inamaanisha Yesu. Lakini wacha nikwambie kwamba kama wewe una msingi wako ni Yesu, inabidi ukuwe mtu wa milima, unabidi upande kumlima. Ingia katika maisha ya maombi, ingia katika maisha ya maombi, kwa sababu ukiingia katika maisha ya maombi, huyu Mungu atakuwa Mungu wako. Wakamwambia ya kwamba hao wajamaa nguvu zao ziko kumilima, kwa sababu Mungu wao ni Mungu wa milima. Tukawafuatilia kwa milima watatuchapa. Mtu wa maombi hawamchokozaki. Mtu wa maombi, maombi inatembea na neno la Mungu na maombi. Haitembei maombi yenyewe. Kama watu wa machumba maombi wanapiga ngoma, wanacheza tu, wanaomba bila neno. Neno inatembea na maombi. Kuna wengine wanasema ya kwamba maombi ni silaha. Ndio, maombi ni silaha, lakini silaha inakuwa na risasi yake. Risasi yake ni neno la Mungu. Na Yesu Kristo wakati alipotoka kwenye mlima, baada ya kutoka kwenye mlima, baada ya siku 40 ya maombi ya mchana usiku, akatoka kwenye mlima. Baada ya kufika Roho akamubeba jangwani, akaenda kukutana na shetani. Ilibidi atumikishe sasa hiyo bunduki. Kweli kuna maisha ya maombi, masasi hauna hayo. Yesu Kristo akakutana na shetani, shetani akaachilia risasi ya kwanza. Masasi ilikuwa ni neno la Mungu, imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Sasa kama we hauna neno la Mungu na hauna maisha ya maombi, wacha nikwambie kwamba utachapwa. Shetani atakuchapa, shetani atakushikilia. Kwa hiyo wakati mnaongea, kama unasikia unakuwa na ukiwa, hauna hamu ya kuomba, hiyo ni shida. Ujue ya kwamba wako wanakushusha sasa katika mteremko, katika bonde, kwa sababu wanasema ya kwamba kusudi tumupige huyu, kwa sababu Mungu wake ni Mungu wa milima, tumuteremushe kwanza. Kukuteremusha maana yake nini? Kukunyang'anya hamu ya maombi. Kukuteremusha maana yake nini? Kukukata kiu ya maombi. Kukuteremusha maana yake nini? Kukuongezea usingizi tena, usinzie tena zaidi. Hii itakufanya usiombe, usibakie kwenye mlima, ushuke kwenye bonde. Hapo kwenye bonde, wakati watakufungulia vita huko, watakushinda. Wanasema ya kwamba nguvu zao ziko milima, tukawafuatilia kwa milima hatutawaweza. Tupigane nao kwenye ubonde. Kwenye bonde watakufikisha kwa namna gani? Inabidi watunge strategie itakubeba kwenye bonde, na huko kwenye bonde, ukishafika kwenye bonde wakikufungulia vita, wewe hauna cha kufanya, kwa sababu utashikwa mateka. Mpendwa, wacha nikwambie ya kwamba Kitu kinahitajika katika maisha yako ni wewe. Mtu anahitajika katika maisha yako ni wewe. Wewe unahitajika, na kuhitajika yako ni kwamba inabidi ubakie. Hivi adui anajua kwamba Mungu wako ni Mungu wa milima. Sasa bakia kwenye mlima, kwa sababu ukabakia kwenye mlima itakusaidia. Wakati Yesu alipokutana na mwanamke Msamaria, Biblia inasema ya kwamba huyu mwanamke alikuwa anajua ya kwamba Mungu ni Mungu wa milima, mpaka akasema ya kwamba mimi najua ya kwamba matate zetu ama mababu zetu walikuwa wanaabudu Mungu kwenye mlima. Yesu akasema ya kwamba hey, saa hii sasa haiko ni kumlima, haiko ni Yerusalema, lakini sasa waabudio wa kweli watamwabudu Mungu kwa roho na kweli. Wacha nikwambie, ni mtu wa roho saa hii. Ile maisha ya maombi, maisha ya utakaso, maisha ya neno la Mungu inakufanya wewe ukuwe mtu wa kiroho. Maisha yako itakuwa juu, maisha yako itakuwa ya kupingana na mamlaka ya giza, ya kupingana na uwezo wa giza. Sasa maisha yako itakuwa juu, hakuna chochote kinaweza kukutingiza. Yesu akasema ya kwamba hata Yerusalema waabudiwa hawako, hata kumlima waabudiwa hawako, lakini waabudiwa wa kweli wanamwabudu Bwana kwa roho na kweli. Kwa sababu katika Agano la Kale ilikuwa ni kiamvuli, Agano Jipya inajulikana ya kwamba mtu wa milima ni mtu wa kiroho, mtu wa milima ni mtu wa kiroho. Sasa ukakuwa mtu wa kiroho, maisha yako itakuwa ya kupambana na shetani. Utakuwa unapambana na shetani muda wote, shetani hatakuweza. Shetani anaweza kuwa leo anakutingiza kwa mandoto, unalota mubaya, lakini kesho unaamuka unasema ya kwamba mimi nasimama, unasimama tena, utaona ushindi wako unaanza kuonekana, kwa sababu maisha ya kiroho inahitajika. Watu wenyewe uko juu ni watu wa kiroho, watu wenyewe uko na mamlaka ni watu wa kiroho. Wakati Roho Mtakatifu alikuja, anakujaza na kutawala. Baada ya kupokea Yesu, kitu cha pili ni kumpokea, ni kubatizwa na Roho Mtakatifu. Ukishakuwa na Roho Mtakatifu, ukishakuwa mtu wa roho, unaanza kutembea katika neno na katika maombi, katika neno na katika maombi, maisha yako ni kama iko kwenye mlima. Na ikiwa kwenye mlima, hata adui atafute kisa atakuporomosha kwa kukunyang'anya hamu ya maombi, kwa kukunyang'anya hamu ya kusoma neno la Mungu na kukuporomosha mpaka kukushusha kwenye bonde kusudi kupigia hapo, hataweza. Na ndio mimi nakwambia kwamba ushindi ni wako. Wewe mwenyewe uko wa maombi, endelea kuomba. Wewe mwenyewe ulisikia unaanza kupungukiwa, rudia tena katika maisha ya juu, ujipandishe tena katika maisha ya kiroho, kwa sababu saa hii ni watu wa kiroho ndio wako nafasi katika ulimwengu wa kiroho. Kama hauko wa kiroho, hauna nafasi katika ulimwengu wa kiroho. Kuna watu wengine sio watu wa kiroho, lakini watu wa sheria. Anaomba wakati yuko kanisani. Wakisema kanisani tutaomba, yeye ni sheria. Hivi ni programu kanisa nitaenda, lakini peke yake hawezi kuweza. Kanisa kuna kusaidia kukufanya mtu wa kiroho. Kama mpaka saa hii hujakuwa mtu wa kiroho, ona sasa shida unakuwa nayo. Saa hii sasa tunaona ni wewe unahitajika. Ni wewe unahitajika. Mahali ulipo hamtaomba wawili, ni wewe unahitajika. Saa zingine katika familia yako mume wako ni mpagani ama mke wako ni mpagani, lakini wewe umeokoka. Ama wazazi wako wote ni wapagani, familia yako yote ni wapagani, wewe ndio unaokoka. Lakini sasa ona, ni wewe unahitajika. Ni wewe unahitajika. Adui anajua ya kwamba Mungu wako ni Mungu wa milima. Mungu wako ni Mungu wa milima. Na msimamo ya kumlima ndio inamshinda. Sasa hapo anaanza kujifunza kile atakupromosha chini kusudi akuangushe. Mpendwa, endelea kuomba. Wewe mwenyewe endelea kuomba, endelea kuomba. Ni kama jinsi Biblia inasema ya kwamba mwenye kujichafua endelee kujichafua, na mwenye kujitakasa endelee kujitakasa. Wewe mtu wa maombi endelea kuomba. Na wewe mtu mwenyewe hauna maombi, sitakwambia kwamba uache kuomba, shetani atakumaliza. Wewe tafuta gisi tena utakuwa wa kiroho. Tafuta tena gisi utainua hatua zako za kiroho kusudi Mungu akupandishe uishi ushindi. Haiko wewe ndio utakuwa wa kushindwa, haiko wewe ndio utakuwa wa kulia. Yesu anahitaji maisha yako ikue juu. Yeye alikupatia mamlaka, alikupatia mamlaka. Saa hii tunaishi katika mamlaka. Saa hii na shetani anakujaga kwako na anajua hataweza. Na shetani anakuja kwako anasema anakuja kupima. Ndio maana wanamuita tentateur. Anakuja kupima. Anakujaga hana uhakika ya kwamba ataweza. Anakuaka kupima. Sasa wakati anakuja kupima, kumbe anakuja kukuta ya kwamba na wewe uko mbonde. Anakuja kupima, anakuta ya kwamba kumbe na wewe hauna maneno. Anakuta ya kwamba hauna maisha ya utakaso. Anakushika sasa, Kumaliza. Lakini mpendo, wacha nikwambie kwamba wakati unajua kenye adui unatafuta na unajua kwenye mfalme wako alikupatia nguvu, shikilia kwenye nguvu zako ziko. Kuwa mtu wa maombi, kuwa mtu wa kusoma neno la Mungu. Hata katika familia msikuwe mnadharau. Hata dimanche, wakati yenye dimanche haiwezekani ya kwamba utaenda kanisani, mfanye ibada. Baba kuwa pastor, mama na wewe kuwe kama mama kiongozi na nini na mama kuwe mzee wa kanisa na watoto wakuwe waimbaji na nini, mnapanga hivi, mnapika usifa, mnamsifu Mungu, mnaabudu Mungu, mnasikiliza neno la Mungu. Kitu kizuri sana hiyo, itakuwa baraka zaidi. Hii ni muda mzuri ya mtu kutembea na Mungu. Unahitajika. Nani anahitajika? Wewe. Nani anahitajika? Wewe unahitajika. Kama uhitajike, maisha yako shetani anaenda imaliza, lakini unahitajika, ni wewe peke yako unahitajika juu ya maisha yako. Mbele mimi mchungaji wako nikuombee, ama mimi mchungaji nikuombee wewe. Wacha nikwambie ya kwamba maisha yangu inahitajika kwangu mwenyewe, nikuwe mtu mwenyewe najipandisha mwenyewe kiroho kwa ajili ya kujisaidia, nitakusaidia wewe. Sasa ndio nakwambia na wewe unahitajika, pandisha maisha yako ya kiroho. Baada ya kuipandisha itakusaidia kusaidia mtoto wako, itakusaidia kusaidia ndugu yako, itakusaidia kusaidia familia yako. Hiyo ilikuwa kidogo nilikuwa napenda nikwambie leo. Na wewe mwenyewe hujaokoka, wacha nikwambie, wacha upuzi. Wacha upuzi. Hapana kungoja kwamba siku tarumbeta italia ya kuchukua kanisa wewe utashtuka. Itakuwa nyuma. Patia Yesu Kristo maisha yako, itakusaidia. Kama uko katika familia, patia Yesu Kristo maisha yako. Mchezo gani uko nayo? Patia Yesu Kristo maisha yako, itakusaidia. Yesu anahitaji apate nafasi katika maisha yako. Akipata nafasi katika maisha yako itakuwa kitu kizuri sana. Hivi Mungu wa mbinguni akubariki na ukuwe na muda mzuri. Na tafuta kutengeneza maisha yako ya kiroho, itakuwa kitu kizuri sana. Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.